Ni kweli tunapanga kwa miaka mingi ijayo, lakini utekelezaji unaanza taratibu. Kwa hiyo ni lazima shughuli za mipango miji na plani zake zipewe kipaumbele. Na kuhusu political will sio kihivyo sana, na ndio jitihada kubwa tunayofanya sisi kama wataalamu mpango miji kama chama kuhamasisha, kushawishi serikali kuifanya sekta ya ardhi ni sekta ya kipaumbele. Hata ukiangalia kwenye bajeti, sekta ya ardhi sio sekta ambayo inapewa bajeti kubwa sana, lakini shughuli ambazo wanazifanya zina madhara makubwa kwa maendeleo ya nchi kiujumla. Kama asilimia 75 ya nyumba zimejengwa kwenye maeneo ambayo hayajapangwa, maana yake serikali inapoteza mapato yanayotokana na uendelezaji ardhi kwa zaidi ya asilimia 75. Kwa hiyo wito wangu kama mtaalamu wa sekta ya ardhi au mtaalamu wa mipango miji, serikali iipe kipaumbele sekta ya ardhi kwa ujumla wake, hasa kwenye kutekeleza mipango miji ili iweze kupata matokeo ya muda mrefu yanayotokana na mipango ya miji.
Mimi naitwa Tatu Kunambi, ni afisa mpango miji manispaa ya Iringa. Nipo hapa kwenye mkutano wetu mkuu wa mwaka wa 9 ambao unafanyika katika hii wiki ya ardhi kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 5, na tumekuja hapa ni mkutano wa kikatiba na kisheria kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari. Lakini tunapambana na changamoto mbalimbali. Tukikutana katika changamoto hizo za utendaji kazi, tukikutana katika sehemu kama hii ndio tuna solve changamoto zetu na tunapeana mikakati mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku katika maeneo yetu ya kazi. Lakini changamoto moja nyingi zinatokea, lakini mojawapo ni mwingiliano wa kisiasa kati ya wataalamu sisi pamoja na wenzetu wanasiasa. Sehemu nyingi tunapanga miji yetu, tunapanga kwa matumizi ambayo yaelekezi kulingana na sheria, kanuni na taratibu za kimipango miji. Lakini kutokana na ufinyu sasa wa ardhi ndani ya mamlaka husika, unakuta wananchi wengi aidha wanavamia yale maeneo kwa sababu tayari yanakuwa na huduma mbalimbali, au la serikali inapohitaji jambo lake na haina ardhi, ndio wanapovamia, wanachukua hilo eneo ambao matumizi yake sio, wanajenga kile ambacho wanachokitaka. Kwa hiyo changamoto hiyo ni kubwa kiasi kwamba tunaonekana sisi kama wataalamu hatufanyi kazi yetu kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaomba serikali kwanza tuheshimu mamlaka ya utaalamu, kwamba sisi wataalamu ndio tunaona miji yetu iwe endelevu kwa kiasi gani, iwe endelevu kwa miaka mingapi. Endapo tuna intervene mambo ya serikali pamoja na kazi ambazo tunazozifanya, inatupelekea uchakavu wa miji pamoja na miji mingi inakuwa haina huduma mbalimbali kama hivi mnavyoviona.